Shalom shalom, wandugu watazamaji mnaotufuatilia vipindi vyetu katika page ya Kaka Joe Gospel TV. Karibuni wandugu watazamaji, tuko na mgeni wetu kwenye studio zetu. Nafikiri kuna wale ambao wanamfahamu, hii sura sio mpya, ni dada Faida Esperance. Nafikiri ni dada Faida,
Au hujakosea kabisa.
sijakosea? Unaweza ukajieleza kwa upana zaidi watazamaji wa kufahamu.
Asante, nashukuru. Kwa majina kama walivyosema, mimi ni Mama Faida Pierre Esperance.
Ah, ni mama. Oh, okay. Asante.
Ninaokoka, nampenda Kristo, na leo nimekuwa katika kipindi hiki na nitafurahi zaidi ukinifuatilia kwa makini.
Ndiyo.
Asante.
Asante sana. Nakumbusha tena kuna kitu akuongeza, akuongea ni mwimbaji nafikiri ni wa nyimbo za Injili.
Ndiyo, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili katika kanisa la Adonai Revival Church lipo Bwiza.
Kwenye kanisa gani? Kwaya gani?
Ninaimba katika kundi mbili. Naimba katika kundi ambalo linaitwa Adonai Praise Music. Ninaimba pia katika kundi linaitwa Agape Choir. Tena zaidi hapo, mimi ni mhubiri wa neno la Mungu, pia mwalimu kwa wakina mama.
Na ni kweli.
Asante.
Na nafikiri umeolewa huko mke wa mtu?
Ndiyo ambaye nimetaja kwamba mimi ni Faida Pierre. Naposema Faida Pierre, yani Pierre ndiye mume wangu.
Asante sana.
Haya.
Wandugu watazamaji, karibuni kwenye kipindi chetu kinaitwa Sauti ya Injili. Sauti ya Injili leo imepokea mgeni wetu dada Faida Pierre Esperance, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini hapa anataka kuongea kama mhubiri, nafikiri ni hivyo,
Leo nitaongea kama mwalimu wa wakina mama.
kama mwalimu. Asante sana. Wandugu watazamaji, tuko na mada yetu ambayo tutaongelea kwa siku ya leo. Mada yenyewe tunataka tuongelee kuhusu ndoa, na ndoa sio tu ndoa, tunataka tuende zaidi ya kwamba kuna migogoro mingi sana kwenye ndoa. Ndoa nyingi ziko na matatizo, kunakuwa ile masuala kutokuelewana kati ya mke na mume, watu wawili ambao walikubaliana, walipendana, lakini tunashangaa watu wanakuwa hawaelewani, chanzo ni nini? Wakati kuna makampuni inaweza kuwa na watu karibu zaidi ya 1000 lakini kampuni bado inaenda vizuri, lakini ndoa ya watu wawili bado haijaenda vizuri. Na kipindi chetu kwa kuanza kwa haraka haraka, da Faida, ndoa ni nini?
Ndoa ni mkataba. Ndoa ni mkataba wa watu wawili ambao hawachangii jinsia. Sizungumzii kama ndoa ya mwanamke na mwanamke au ya mwanaume na mwanaume, hapana. Kulingana na neno la Mungu ambalo tunalipata katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 2 mstari wake ni wa 18.
Ni kweli.
Mungu mwenyewe anasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi.
Ndiyo.
Na msaidizi huyo ni mwanamke, ambako Mungu alimwona mwanaume hapaswi kuwa peke yake. Sasa ndoa ni mkataba wa watu wawili ambao ni mwanamke na mwanaume, wakaungana wakawa mwili mmoja kulingana na neno la Mungu.
Unaongea kwamba ndoa ni mkataba au makubaliano ya mke na mume.
Ndiyo.
Sasa mbona tunashangaa tuko tunaona ndoa za jinsia moja? Ile sio ndoa kweli mbele za Mungu?
Mbele za Mungu hiyo sio ndoa, wala sitaizungumzia huko maana si uhakika wa neno la Mungu, hapana.
Ila ipo. Ila ipo.
Haiambatani kabisa.
Na kuna serikali zinasapoti, kuna nchi zinasapoti.
Sitahukumu, sitafanya kesi.
Na makanisa, nyinyi viongozi wa madini mnasapoti.
Hapana, kulingana na neno la Mungu ni mwanamke na mwanaume ndio wanafanya ndoa.
Na kitu kinaitwa migogoro au ile kutokuelewana, Mkifaransa wanasema incomprehension. Ni nini tafsiri yake, ni nini kwako wewe?
Migogoro au kutokuelewana katika ndoa haitokani kwa Mungu. Hapana. Ndoa ni paradiso kabisa.
Ndoa ni paradiso.
Kwa sababu wakati Adamu alimuona Eva mbele yake, mwenyewe alianza kutabiri.
Ni kweli.
Akasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama zangu. Na ndiye akampa jina kwamba ataitwa mwanamke. Hapo awali alikuwa hana furaha kwa sababu alikuwa hajapata anayefanana naye. Wakati alipopata aliyefanana naye, Adamu aliona kufurahia na kumtapa na kumpa jina.
Na maana akamfurahia.
Akamfurahia mwanamke.
Na maana unataka sema watazamaji watufuatilia, kama mume iko na mke wake lazima amfurahie.
Kabisa. Kwa sababu mwanamke ni furaha.
Mwanamke ni furaha.
Wakati Adamu alimuona mwanamke alimpa jina. Akasema huyu ni mfupa, huyu ni nyama. Akamwambia tena huyu ataitwa mwanamke. Tena akampa lingine jina, akamwambia huyu ni mama wa wote walio hai. Kwa sababu aliona tofauti na jinsi alivyokuwa mkame kabla hajampata mwanamke. Sasa mwanamke, mume yeyote ambaye anakuwa na mwanamke, mwanamke ni furaha. Mwanamke ni maisha. Mwanamke ni raha.
Sasa Da Faida, kama unasema mwanamke ni furaha, mwanamke ni maisha, mwanamke ni raha.
Ndio.
Sasa migogoro inatoka toka wapi?
Migogoro haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa shetani.
Wow.
Kwa sababu shetani ndiye adui wa ndoa.
Shetani tumuonaki. Tunaona mwanadamu.
Aha. Lakini ili aweze kuingia katika ndoa, anapita ndani ya huyo mtu. Aidha anaweza kuwa mwanamke au mwanaume, kulingana na jinsi watakuwa wamemwachia njia, kwa sababu kwenye hakuna njia shetani hawezi akaingia. Hawezi.
Ina maana lazima milango ifunguke.
Aha.
Ndio shetani anaingia.
Ndio shetani anaingia.
Nani chanzo cha kufungua milango? Kwa sababu kule nyuma ya kamera kuna wababa wanasema muulize huyu dada. Wababa washaonewa, yani wamama ndio wanalaumika kwamba wao ndio huwa wanafungua ile milango. Ni kweli?
Siwezi nikalaumu wa baba au wa mama, anaweza kawa mmoja wao, lakini ndiyo, lakini kulingana na neno la Mungu ambalo lipo katika kitabu cha Mithali sura yake ni ya 14, sura yake ni ya 14, mstari wake ni wa kwanza.
Ila nataka uongee kama mtumishi wa Mungu. Biblia inasema nini?
Neno la Mungu linasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Nataka nizungumze hiki kwa sababu ndoa 80% inajengwa na mwanamke.
Wow.
Ndiye anajenga ndoa kulingana na neno la Mungu. Mwanamke ana uwezo wa kuijenga ndoa yake na mwanamke ana uwezo wa kuibomoa ndoa yake. Nikirudi katika swala ambalo umeniuliza, migogoro inaanzishwa na nani haswa? Nilijibu kama anaweza kawa mwanaume au mwanamke, lakini mara nyingi sana shetani huwa anapita kwa mwanamke.
Wow.
Kwa sababu haikutoka leo. Hata katika bustani ya Edeni shetani alipita kwa mwanamke. Hata wakati wa Samsoni shetani alipita kwa mwanamke. Maana alielewa kama ndani ya mwanamke kuna nguvu za kujenga. Na kama kuna nguvu za kujenga, kumbe kubomoa pia zinawezekana ndani ya mwanamke. Ndio maana unakuta na ndoa nyingi chanzo sana unakuta ni mwanamke ndiye anasababisha kwa kutokujua nafasi yake, kwa sababu mamlaka ya kujenga ndoa iko mikono ya mwanamke.
Iko mikono ya mwanamke. Mamlaka ya kujenga ndoa iko mikono ya mwanamke. Da Faida. Vile vile nyuma ya kamera kuna wamama wanasema jamani, sasa huyu mama tulifikiria atatumwangia maua lakini anaanza kututupia mawe. Unasemaje?
Siwamwagii mawe au siwatupii mawe, ninaongea ukweli.
Wow.
Kwa sababu neno la Mungu alijaniambia mwanaume ndiye atajenga. Linaniambia mwanamke ndiye atajenga. Kwa wengine usemi mwanamume hata awe kadili aje, awe mbaya aje, awe mgomvi aje, awe mkatili aje, mwanamke ana uwezo wa kumbadilisha.
Mkatili.
Tuna mifano iliyo hai katika kitabu chetu cha Biblia ambayo neno la Mungu. Tuna mwanaume ambaye alikuwa ni mkatili, alafu mbaya, Nabali.
Nabali.
Lakini kwa sababu mwanamke Abigaili alijijua kwamba mimi ndiye ninajenga na nina uwezo wa kubadilisha mauti kuwa uzima, alisimama kwa nafasi yake kama mwanamke.
Kama mwanamke.
Ndoa ikapona. Daudi hakuangamiza tena, akamtetea, akavaa makosa ya mume wake.
Akamtetea kwa Daudi.
Daudi alikuja kuangamiza, lakini kwa nguvu za mwanamke pakaonekana uzima.
Ina maana kuna sema wamama wako wanatufuatilia kwa muda una size, wawe na ile hali ya kwamba watetee waume zao na udhaifu wao.
Ndio.
Hata kama mwanaume anakuwa na tabia kutongoza nje, mwanamke amtetee.
Si vizuri kwanza mwanamke kutangaza madhaifu ya mume wake.
Abo?
Hapana. Mwanamke ambaye ni mjenzi, ambaye anajua nilikuja kujenga.
Sasa Bona wanajaa kwenye ligala. Buyenzi, Bwiza, Nyakabiga wako wanatufuatilia hapa. Wanajaa huwa wanaongea madhaifu. Ni madhaifu tume wangu kafanya hivi, hajatoa rasio sijui hivi, mpaka mambo ya kitandani.
Hajijui.
Abo?
Ndoa ni ya watu wawili. Ndoa ni ya mke na mume. Na mwanamke ambaye alikuja kujenga ni mtunza siri.
Ina maana ule mwenye anaongea siri za mume wake nje ni mjinga.
Hakuja kujenga.
Hakuja kujenga. Huyo alikuja kubomoa.
Unajua kuna watu huko nje wanaweza wakakutafuta ili waweze kupata madhaifu yako, waweze kukutangaza.
Ndio ile sema milango inafunguka.
Aha. Adui shetani hata kuja natembea na miguu, atapitia kwa watu.
Atapitia kwa watu.
Aidha marafiki zako, aidha ndugu zako, hata wazazi wako. Lakini mwanamke ambaye alikuja na lengo ya kujenga ni mtunza siri wa mambo yake.
Ina maana tatizo ni lengo ya mtu.
Ndiyo.
Ya huyo mwanamke. Kuna wengine wanaingia hawana malengo ya kujenga.
Ndiyo. Inatokana alianzia wapi. Unajua si kila ndoa ambayo ina msingi wa kujenga.
Misingi. Kuanzia unamaanisha familia ambayo ametoka au? Sijaelewa hapo.
Ni wakati mumeanza kirafiki au kuchumbiana hata kufikia katika ndoa.
Umeanza anza naje?
Ni lengo ipi ambayo ilimleta mwanamke katika ndoa yako?
Wow.
Kuna wanawake ambao wameingia katika ndoa kwa sababu wanataka pesa za huyo mume.
Abo?
Kuna mwanamke ambaye aliingia katika ndoa kwa sababu afikirie maslahi yake au mipango yake kwa miaka kadhaa atafikia malengo yake. Lakini aliyekuja kwa kujenga, iwe nyakati mbaya, nyakati ngumu, nyakati za raha, nyakati za shida, yeye anatulia na hawezi ruhusu mtu kujua mambo ya ndani ya ndoa yake. Unajua ndoa ni ya watu wawili.
Ni kweli.
Biblia inasema utamwacha baba na mama yako, utaambatana.
Na mama yake.
Na kama
Lakini wakusema utaacha majirani?
wakati wanaposema baba na mama, wale ambao walikuzaa, majirani wao ndoa hawawezi hata kuingilia.
Oh, maana bali Mungu alienda zaidi.
Aha, maana baba na mama hawana mamlaka katika ndoa yako, na ndoa wazazi wako.
Ni watu wa karibu.
Lakini hawana mamlaka. Ndoa ni watu wawili. Na kama hawana mamlaka katika ndoa yako, majirani watakujaje? Ili sasa uweze kupata ile migogoro, chanzo ni wewe mwenye ndoa yako, hukujua kusitiri ndoa yako.
Da Faida, kama Biblia inasema na ndoa iheshimiwe na watu wote na kitanda cha wenye ndoa kiwe safi, kwa maana Mungu atahukumu uasherati na wazinzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu atamaanisha nini pale?
Hapo ni kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 4. Mungu alitaka kumaanisha kwamba ndoa ni safi. Na kama ndoa ni safi, wa kwanza wa kuheshimu kwanza ile ndoa ni wewe muhusika, wahusika mume, mke.
Kuheshimisha. Wahusika.
Ninyi wawili ndio wa kwanza wa kuheshimisha ndoa yenu. Na kwa kuheshimu ile ndoa au kuheshimisha ile ndoa ni kwa kufanya mambo yenu yasijulikane na mtu yeyote yule.
Kisiri na watu.
Mnapojiheshimu na mnaheshimisha ndoa, wanaofuata ni wazazi. Lazima waheshimu ndoa yenu. Wazazi kwa kuheshimu ndoa yenu hawapaswi
Rudia neno hapo ya mwisho. Wazazi lazima wafanye nini?
waheshimu ndoa yenu. Wakati wanaitiwa kuheshimu ndoa yenu, hawapaswi kuwaingilia katika mambo yenu.
Sasa bona leo uko naingiza na vichwa na mikono na miguu.
Haiwezekani.
Unakutana chochote kinaendelea kwenye ndoa. Wako wanatufuatilia wako hapo.
Haiwezekani. Na kama ni mzazi anaingia ndani ya hiyo ndoa amekosea. Sasa ya kwake nani anaingia ndani?
Ndio shida hapo sasa.
Yeye ana ndoa. Nani ameingia katika ndoa yake? Wakati wake umeshapita, aachie sasa mtoto wake naye afurahie ndoa yake.
Ina maana kuna waambia wazazi wakati wao ushapita.
Ndiyo.
Faida uogopi vita, watakupiga mawe.
Ninaongea ukweli.
Hapo?
Kwa sababu na mimi ni mwanandoa. Ninaongea ukweli. Ndoa ni ya watu wawili. Na neno la Mungu linasema ndoa iheshimiwe na watu wote.
Na watu wote.
Hao watu wote wamo ndani wazazi, hao watu wote wako ndani mawifi, hao watu wote wajomba wamo ndani, hao watu wote majirani wamo ndani.
Mawifi.
Kwa wengine usemi, ndoa hupaswi kuchukua maamuzi ya wanandoa.
Sasa mama anasema hivi, jamani mimi huyu ni mtoto wangu, ndio naambia muolewaji huyo.
Aha. Aha.
Anambia huyu ni mwanangu nimemzaa mwenyewe hapo ku Prince Reja pale Kurwa Karede.
Mwenyewe.
Sasa wewe ni nani? Wewe unakuja huko mgeni mgeni, mwanangu huyu nimemzaa mwenyewe. Sasa pale mama hatasikika.
Siwazii kama anaweza katokea.
Wala hana haki ya kuongea hivyo.
Hana haki. Kwa sababu mbele mtoto wake aolewe au mtoto wake aoe, palikuwepo mikataba. Kwanza walianza taratibu za familia, wakafanya kama desturi yetu ya Kiafrika. Wakaja nyumbani, wakamaliza taratibu zote za kuonyesha kwamba wao ndio wanakuja kuoa au binti anakwenda kuolewa.
Ni kweli.
Wakaenda kwenye serikali.
Wakatangaza rasmi, serikali ikawaapisha, wakaenda kanisani au msikitini, wakatangaza rasmi kama wanafanya ndoa ya kidini.
Ni kweli.
Lakini wengine tunafanya ndoa tunasema kama tunakuja kuapishwa mbele za Mungu, Mungu abariki ndoa zetu.
Ndiyo.
Sasa pale kulingana na neno la Mungu, sitaenda nje na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hawapo tena wawili, bali wamekuwa mtu mmoja.
Mmoja.
Sasa huyo mwingine atakaye kuingia atakuwa ni wangapi?
Sasa mke naye anajipiga kifua na anaambia mama, jamani niachie. Huu ni mume wangu wa halali wa ndoa kabisa, wa serikali, wa kanisa, wa sehemu zote tunajulikana. Sasa pale mwanamke mwolewaji ndio mkamwana ana haki ya kuongea hivyo mbele ya mamake mkwe kwamba amkumbushe kama ni mume wake wa halali.
Akifikia kumkumbusha, ndio hiyo migogoro imeshaanza.
Ndio ishaanza. Sasa tuende sasa kwenye mada yetu. Nataka nijue vyanzo sasa vya migogoro da Faida ni vipi? Vyanzo, tupige vyanzo.
Chanzo cha kwanza cha mgogoro ni mwanamke kutokujua nafasi yake. Alifanya ndoa yake akaipatia watu, akaruhusu watu waingie, akaruhusu watu waingie.
Akaruhusu.
Anaweza akawa rafiki yake akamruhusu waingie, anaweza akawa wifi yake akamruhusu aingie ndani ya ndoa.
Ina maana unatasema kama marafiki wao tu wanawake wao wanawafukuza mbali, asimkaribishi kwake.
Ndoa haipaswi kuwa na rafiki, ndoa haipaswi kuwa na mtu anaichangia, ni ya watu wawili.
Ha?
Sasa wakati unaruhusu mtu aingie, unaanza kumhadisia mambo yako. Anaweza ikawa madhaifu ya mume wako, inaweza ikawa mapungufu ndani ya nyumba yako. Wote sio wema na sio wote wanakuja kukuambia kwa nia njema. Cha kwanza nataka nikuambie hivi mtazamaji ambao uko unanitizama, kuna watu wanatamani hiyo ndoa yako.
Abo?
Sasa anaweza akaja akajifunika kwamba anajifanya kama ni mwema kwako, kumbe akuchote.
Ni mwema. Anakupa mashauri.
Wakati anakuchota anagundua madhaifu ya mume wako. Anapogundua madhaifu ya mume wako, anafanya nguvu yote, mbinu zote ili aweze kuingiza ndani neno ambalo atakuonyesha kwamba si nilikwambia huyo mume hakukuwa unastahili kuolewa naye, si nilikwambia hakufai.
Nilikwambia.
Anaanza kukuonyesha madhaifu, lakini hata ya kuonesha pale ambapo wewe utakuwa tayari umeshamwambia.
Au ni kweli.
Sasa wakati unaruhusu mtu watatu kuingia, migogoro inaanza. Ya pili ambayo inaleta migogoro katika ndoa ni kutokuaminiana.
Kutokuaminiana. Kivipi?
Kupunguza uaminifu au kutokuamini mume wako ni chanzo cha migogoro. Mume wako ni mfanyakazi, anaweza kuwa anafanya kazi, anatumika na wanawake. Sasa ukifungua masikio unasikiliza watu wanakwambia tulimwona mume wako na mtu fulani, tulimwona mume wako anaikaa na fulani, tulimwona mume wako anazungumzaga na fulani. Alafu unayachukua, huamini kama ni kweli.
Kama kweli.
Chanzo cha migogoro kinaanza.
Ina maana uko unawaambia wao wanafanya kwanza utafiti.
Kama kweli ndoa yako unajiamini, huwezi kuweka watu wa kukuchungia mume wako.
Ha?
Kama kweli unajiamini, huwezi kuweka watu wa kuchungia mume wako. Hapana.
Da Faida kujiamini aje? Huko nje kuna wadada wanavaa kwanza hii masiku wanavaa vibaya sana.
Kuvaa sio tatizo. Tangu zamani walikuwa wanavaa, lakini msingi wa ndoa yako unajengwa wapi?
Tatizo ni msingi.
Unajengwa wapi? Chanzo cha pili nimekwambia kinaleta migogoro, kutokuaminiana.
Kutokuaminiana. Ina maana unawaomba wao waaminifu.
Ukitaka ndoa yako ilindwe na ufike nafasi ambako inajengwa inastawi, amini mume wako.
Muamini.
Muamini. Anaweza akarudi amekawia, anaweza akarudi amewahi, muamini. Anaweza akakwambia kweli au akakuficha kweli, muamini. Na si kwa wanawake tu, na wanaume. Kuna wanaume ambao huwa wanakataza wake zao hata kufanya biashara.
Na hapo sasa.
Eti oh, akianza kufanya biashara nitamwamini je, huko kwenye anaenda safari atakuwa na wengine wanaume? Hapana, amini tu.
Amini tu.
Kwa sababu anayejijua ni mtu binafsi.
Da Faida
Hata ukimchunga kama yeye hajiamini na hakuamini wewe,
au kama anataka kufanya
kinawezekana.
Haki ya Mungu.
Kinawezekana. Lakini kama umemwamini na yeye anakuamini, hakuna budi ya kumzuia kufanya kitu chochote kile. Maana ulimwengu wa leo maisha yashakuwa magumu. Lazima mume akimbie na mwanamke akimbie ili tukusanye fasi moja tuendeleze maisha. Cha tatu kinaweza kikafanya watu migogoro ikawa katika ndoa, kutokuongea.
Wow.
Unajua ndoa inajengwa na misingi. Msingi wa kwanza unajenga ndoa ni upendo. Upendo unajenga ndoa. Msingi wa pili ambao unajenga ndoa ni msamaha.
Ah bon?
Kusameheana. Msingi wa tatu ambao unajenga ndoa ni dialogue au mazungumzo, majadiliano.
Mazungumzo.
Sasa wakati ndoa haina majadiliano, ndipo pale panakuja mashaka, uaminifu unaanguka, ukweli unapotea. Mtu anakuwa na mashaka na mwingine akitembea hivi.
Kwa nini wasijadiliane? Watu ambao walikuwa wanajadiliana walikuwa marafiki kabisa hapo mwanzo. Kwa nini wasijadiliane? Shida ni nini? Kitu gani kinatokea pale? Panakuwa pashaingia mtu wa tatu, ni shetani, ni nani?
Ni mtu wa tatu. Mbona shetani atakuja anatembea kwa miguu sana, anatumia mtu?
Oh. Juu wao watu wanakuwa walianza vizuri, wanaelewana, mambo yao wako fresh, ila unashangaa anaweza kuwa ni mke au mume anakuwa na distance, inakuwa effort ziko kwa kote moja, labda ni mume ndio anaandikia mwanamke sana, mwanamke kumjibia, unasikia anaweza kumwandika maneno mengi, kisha anaandikia poa, anaandika mwanaume tena andika, kisha andikia mwanaume anajibu, mwanamke anajibu sawa, au mke anaandika maneno mingi, mume anamwambia jamani, niko kazini usiniuzi.
Ndiyo.
Sasa shida ni nini?
Lakini hiyo haiwezi kuwa chanzo cha migogoro.
Hey, juu na mwenzako ataanza kujiwaza, kujifikiria, si jamani, mbona zamani alikuwa nikimujali sana, nikimpigia ananipokea kiurahisi, anaweza katuma audio saa 1 anakuja kuisoma saa 10. Hiyo ni walali kweli?
Inawezekana akawa kwa sababu ya kazi. Kama unamwamini mume wako au unamwamini mke wako, hata akikuandikia wala ukimwandikia kwa muda asiyojibu, haiwezi kuwa chanzo cha kumshakia. Hapana, hayakuwa chanzo.
Hiyo yakuwa chanzo. Ikishakuwa habitude kila siku kila siku,
Ikiwa kila siku ndo ile dialogue, mkae chini mjadiliane, mkae chini muongee.
mnajadiliana mnajadiliana, hakuna cha kinatoka ndani,
Kama hakuna cha kinatoka ndani, inawezekana kuna tabia ilikuwa imefichwa ndani ya mtu mmoja.
ndio inainuka.
Unajua kuna ukweli ambao unaonekana katika ndoa.
Ndio nataka uongee ukweli.
Wakati watu wangali bado wachumba, kuna tabia fulani ambayo inakuwa imefichana. Haunifahamu, sikufahamu, na mengine zaidi tunakuwa tunajificha. Lakini wakati mtu anaingia katika ndoa, jinsi siku zinakwenda, jinsi miaka inakwenda, tabia ya mtu inakwenda inadhihirika.
Mambo yanabadilika.
Kama mtu ni muongo, kama mtu ni mdhinifu, kama mtu ni tapeli, kama mtu ni mkorofi, kama mtu ni msemaji sana, kama mtu yani, tabia inakwenda inaonekana jinsi mtu anaishi na mwingine. Sasa migogoro inaweza ikatokea kulingana pia na tabia, utofauti wa tabia.
Tabia jamani. Zinaingiliana sasa, zinaanza gongana. Communication, kwa Kifaransa wanasema la communication d'ordre. Unasikia mwanaume anaambia mwanamke, njoo hapa, fanya hivi, sijui nini. Hiyo nayo inaweza tuma mambo yasiwe mazuri mnyumba. Juu kuna wengine wanasema jamani, mume wangu kwa mkali sijui au kuwaka hivi, alikuwa zamani kwa romantic. Hiyo nayo inaweza kuwa chanzo.
Ndio ile tabia.
Ndio tabia inadhihirika sasa.
Lakini kama alimjua depuis zamani kama tabia yake ni mkali,
Sasa wewe nakuzoea unaisongea ugali magharibi saa 1 unakuwa ushaivisha. Sasa inakuwa saa 2, saa 3 nishachoka. Mpaka naenda na kwa jamani, mama fulani, sheri hivi mbona mambo yakuwa sawa? Ah, subiri unaona. Sasa nisifoke.
Sasa atakuwa amekawizwa na nini?
Ah, ndio wanatutizama.
Atakuwa amekawizwa na nini?
Oh, ni kwa kurepetition. Ndio vile unaona mama fulani sijui alikuwa ni kwa pale kwa wifi. Mimi anavumilia. Sura ya kwanza, ya pili inakuwa tabia. Afanyaje mwanaume?
Kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina majira yake. Kuna kuwaka muda wa marepetition,
Nitaongelee masuala marepetition, wachungaji wako watufuatilia wako pale.
kuna kuwa muda wa marepetition, kuna kuwa muda wa kanisa, na kuna kuwa muda wa mume, na kuna kuwa muda wa mke.
Makanisa kila siku kanisa kanisa. Da faida munaheshimu sana wachungaji wako natufuatilie. Mchungaji wamuita papa unapiga magoti. Lakini mie bado hujanipigia magoti. Nitafurahi kweli.
Hapo unakosea kabisa, unakosea. Mwanamke hawezi akampigia mchungaji magoti alafu mume wake akamsimamia juu.
Mimi navyoonaka. Wala tuzipitishe hapa emission.
Mimi nitasema kama mwanamke ni munafiki.
Ah, pale ni unafiki. Unasikia papa ananipiga jamani.
Ni munafiki.
Mume wake anaanza kumwambia nina programu na wewe. Hapa nina programu na mchungaji ameniambia tuna renew sijui kama anaweza kuwa ni kiongozi wa nini sijui.
Na ndio maana leo tunajikuta tunakuwa na mautata mingi sana, au tunakuwa na maraporo mengi sana za wababa wanalalamika. Wamama, Mungu atusamee.
Mara nyingi sana tunachafua hata huduma, tunachafua hata na kanisa kwa sababu ya tabia. Nasema tu ni tabia.
Ya maana ni tabia ya mtu tu.
Ni tabia. Unakutana nyumbani kwako mwanamke huna tabia nzuri, huheshimu mume wako, hufanyi mapashwa yako, huheshimu taratibu za ndoa yako, lakini unaonekana kama kanisani wewe mtakatifu kuzidi watakatifu wote.
ila anaheshimu mchungaji.
Mtu kama huyo mimi sikubaliani naye.
Haukubaliani naye?
Hapana. Mtu kama huyo mimi nakwambia kwanza rudi kwako, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Huwezi ukamheshimu mchungaji alafu ukadharau mume wako. Hapana, rudi kwako, tengeneza mambo ya nyumba yako, alafu ndo uende kanisani. Kwa sababu kanisani tunakwenda kuabudu, tunakwenda kusikia neno la Mungu, tunakwenda kutengenezwa.